Praise God, hallelujah. My name is Prophet Sanga. Ni mbeba maono wa huduma ya Power of God Family Ministry. Ningependa kushare na wewe Mkristo wa leo, nishare na wewe neno la maarifa la kusaidia katika maisha yako au katika wokovu uliokuwa nao. Praise God. Maana wokovu tumeupata kwa neema. Praise God, hallelujah. Mimi na imani kabisa kwamba ndani ya Mkristo umebeba Kristo. Praise God. Yaani Kristo anaishi ndani yako. Praise God, hallelujah. Na imani kabisa yale ambayo Kristo aliyafanya, nina imani kabisa kwamba hata wewe pia utafanya yale ambayo Kristo aliyafanya, kwa maana Kristo anakaa ndani yako. Nataka nishare na wewe neno katika Warumi 11 mstari wa 30 mpaka 32. Maandiko nasema, kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, yani kama mimi na wewe zamani tulivyokuwa waasi, tulivyokuwa walevi, tulivyokuwa wazinzi, tulivyokuwa wanyang'anyi. Praise God, hallelujah. Anasema kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao. Praise God. Lakini sasa tumepata rehema kwa kuasi. Praise God. Anasema kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Praise God. Kwa maana kuna wengine pia mpaka dakika hii wameasi, lakini kwa maana mimi na wewe tupata rehema ya Mungu tukaokoka tukamjua Kristo, nao pia wameasi, pia nao wanapata rehema. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema maana Mungu amewafungua wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Sasa nataka nishare na wewe Mkristo wa leo ambaye unasahau, unatoka katika madhehebu tofauti tofauti. Nataka nikwambie kitu. Kuna kitu cha hatari sana ambacho kinaendelea sasa hivi in the many church. Kuna tabia ya Wakristo ambayo inaendelea katika makanisa tofauti tofauti. Wanachukua majina ya watu, wanaandika, wanachoma moto ili wafe. Wanachukua majina ya watu, wanaandika, wanaombea mabaya. Praise God. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kumbuka kwamba kwa ubaya ambao ulikuwa unaufanya zamani, kwa uzinzi uliokuwa nao zamani, kwa jinsi zamani ulivyokwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini Kristo alikurehemu wewe. Kwa alipokurehemu ni kwamba kuna wengine ambao mpaka dakika hii bado wanaishi maisha haya ambayo ulikuwa ukiishi wewe. Lakini pia Mkristo kama Mkristo, maana muishi Kristo, inabidi na wewe pia uwaombee rehema wale watu, maana wale watu pia wapo wanapita kwenye njia ambayo wewe ulipita. Praise God. Lakini sasa hizi unapokuwa Mkristo umeokoka, wewe unakuwa ndio wa kwanza kulaani watu. Unakuwa wa kwanza kuwalaani wabaya wako. Praise God. Unakuwa wa kwanza wa kuwaua watu ambao labda wanakufuatilia kwenye maisha yako. Praise God. Nataka nikwambie kwamba kama Mkristo ambaye unamwishi Kristo, nobody can kill you, nobody can destroy you. Praise God, hallelujah. Ila unapochukua hatua ya kuombea mabaya ya watu, unapochukua hatua ya kuandika majina maadui zako na kuwaombea mabaya, you are wrong, you are in the wrong prayer. Kama kuna mtumishi wa Mungu au mtumishi yoyote ambaye anakufundisha uandike majina ya watu na uyachome moto ili watu wafe, praise God, anakosea sana, kwa sababu wewe mwenyewe pia kumbuka, kabla hujaokoka ulikuwa yamkini ulikuwa mchawi. Kabla hujaokoka ulienda kwa mganga kienyeji. Kabla hujaokoka ulikuwa ni mzinzi. Kabla hujaokoka ulikuwa tapeli. Kabla hujaokoka kuna wengine wengi mwadhulumu kwa praise God. Hivi light kama wale watu wangekuwa ni wabaya ambao labda kuna wengine ambao walikuwa wameshaokoka tayari mkawafanyia mabaya, light kama kuna mabaya wangeombea nyinyi mabaya, mngekuwa mpaka leo. Nataka nikwambie kama Mkristo, I'm a prophet of God and I believe God is talking to you right now and God want to change you through his word. Praise God. Kwamba kama Mungu alikurehemu wewe kutoka kwenye kila aina ya uovu uliokuwa nao, nawe pia unapaswa, kama kweli ni mlokole unamwishi Kristo, unapaswa kuwarehemu wale wote ambao they stand against you. Na kumbuka kwamba adui yoyote ambaye anasema kinyume na wewe sio adui yako wewe. Praise God. Huyo ni adui wa Mungu. Praise God. Au ni adui Yesu Kristo unayemwamini wewe. Mwache Kristo amshughulikie. Praise God. Atamshughulikiaje? Yesu Kristo atamshughulikia kwa kumbadili, kumdhihirisha. Praise God. Remember the time of Sauli ambaye ni mtume Paulo leo, wakati ambapo alihusika katika kumuua Stefano. Praise God. Alipomuua Stefano alihusika kwenye mission ya kuwa watumishi wa Mungu, lakini kwa kuwa Stefano aliomba rehema kwa Mungu, akasema, Bwana nakuomba usiwahesabie watu hawa dhambi hii. Ndio inayotakiwa kwa maisha leo. If you are Christian, if you are really Christian, kama mtumishi yoyote amekwambia waue adui zako, even him he is a witch. Kwa mtumishi wote wa Mungu anayekwambia andika majina maadui zako tuwachome moto, maana ni kwamba yeye mwenyewe pia ni mchawi, sio mtumishi wa Mungu. I want to tell you the truth. Mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anamwishi Kristo, ambaye anahubiri injili ya Kristo, na maandiko nasema vita sio ya Mkristo, vita ni ya Bwana. Praise God. Maanake Bwana unayemwamini ndio anayejua vita, maana wewe hujui vita. Praise God. Kwa mtumishi yoyote ambaye anasema kwamba Ambaye anakufundisha wewe kwamba andika majina ya watu na uyachome moto ili wafe maadui zako. Sasa maadui zako wakifa, watauonaje ukuu wa Mungu kwenye maisha yako? Hivi light kama leo hivi, Stefano ambaye alipigwa mawe mpaka kufa na alikuwa mtumishi wa Mungu, praise God, na alimwona Yesu Kristo, praise God, alipigwa mpaka kufa, lakini aliwaambia, akaomba maombi, akamwambia Baba, ikiwezekana, Bwana Yesu, Bwana wangu, naomba usiwahesabie watu hawa dhambi hii. Kwa kusema vile, ilibidi rehema ya Mungu iwe juu ya mtu ambaye alikuwa anaendesha ile mission ambayo ndio Sauli, praise God. Baada ya kuombea vile, Yesu Kristo alidhihirika. Praise, alimwambia wasamee, maana yake alitaka watu nao pia wamjue Mungu au wamjue Kristo anayemwabudu, praise God. Kwa lazima adui zako wajue Kristo anayemwabudu, lakini wewe don't stand against them, don't stand to cut them. Sio natuma mishale, natuma nini, usiombe mabaya, praise God. Praise God. Usiombe mabaya maadui zako. Waombee rehema ya Mungu iweze kuona ukuu kwenye maisha yako. Praise God. Acha Mungu adhirike kwako. Ndio maana leo many Christian people, kuna Wakristo wengi sana, walokole wengi sana ambao even today they suffer, they suffer, they suffer. Wanapitia magumu. Toka nimeokoka nijifunza kitu kimoja. Mimi sikuokoka kwa lengo la kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi niliokoka kwa lengo la kumwishi Kristo, yani kuishi kweli ya Kristo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Niliokoka sio kumfuata mtumishi wa Mungu. Niliokoka ili niweze kuishi kweli ya Kristo. Praise God. Praise God. Kwa unapokuwa umeokoka ili kuishi kweli ya Kristo, maana utaenenda sawasawa na Kristo alivyoenenda. Praise God. Praise God. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa kwenye huduma yoyote au sehemu yoyote ambayo unasikia kwamba wanatupia watu mishale, wanachoma watu moto, praise God. Mimi nataka nikwambie kwamba Mungu ni maabudu katika Kristo Yesu. Hakuna sehemu ambayo Yesu Kristo aliwatupia watu moto. Hakuna sehemu watu Yesu Kristo aliwatupia watu mishale. Hakuna sehemu ambapo Yesu Kristo, praise God, maana vile ni ya Bwana, lakini hakuna sehemu ambapo Yesu Kristo alipokuwa duniani aliombea watu mabaya. Praise God. Hata Kristo alipoangamizwa pale msalabani, praise God, hallelujah. Nasema na wewe uweze kupona, praise God. Nasema na wewe ili uweze kuwarehemu adui zako, uweze kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, praise God. Nasema na wewe Mkristo, ili adui zako nao pia neema ambayo wewe imekufikia wakati ulikuwa mchawi, wakati ulikuwa mganga wa kienyeji, wakati ambao wewe mwenyewe binafsi, wakati uko kwenye mataifa, praise God, hallelujah, ulikuwa ni mlevi na ni mzinzi wewe, praise God, ukaokolewa. Lakini leo mtu ambaye ulikuwa mzinzi kwenye mataifa, neema ya Kristo ikakufikia wewe. Kumbuka kwamba hiyo neema ilipokufikia ilikufikia kwa sababu kuna watu ambao walisimama, maana according to the word of God, kuna watu ambao kuna wakati hata kwenye huduma hapa, kuna watu ambao kuna wakati Mungu anasema kwamba waombeni maadui zenu, waombeni watu ambao hawajaokoka, praise God. Waombeni rehema, waombeni kweli yangu iwafikie, praise God. Anatuambia kwamba watu wangu waombeni watu ambao hawapendi watu wangu, waombeni watu hata wachawi, waombeni waokoke, wamjue Kristo, praise God. Kwa nataka nikwambie kwamba kama upo sehemu ambayo wanaua wachawi, wanaua nini, I'm telling you, you're wasting your time. Mimi katika maisha yangu naamini kabisa kwamba kazi ya Mkristo ni kuombea hata wale wabaya, ni kuombea hata wachawi waokoke. Haijalishi ni wachawi kiasi gani, maana hakuna jambo ambalo Mungu na mabudu linamshinda. Kama mtu ambaye alikuwa ni muuaji, tena watumishi wa Mungu, ambaye anaitwa Sauli, praise God. Yesu Kristo alimbadili, na saizi Paulo akawa ni mtumishi, mtume wa Mungu, praise God, akawa mtume wa Yesu Kristo aliyehubiri injili kuliko mitume mingine wote, praise God, hallelujah. Kwa nakuombea kabisa kwamba kwa maneno haya hapa, naomba waombee rehema adui zako, waombee rehema adui zako wote wanaokufuatilia. Ombea rehema na waombee neema ya Mungu iliyokufikia wewe kutoka kwenye ulevi uliokuwa nao, iliyokufikia wewe kutoka kwenye uzinzi uliokuwa nao, iliyokufikia wewe kutoka kwenye uchawi uliokuwa nao, iliyokufikia wewe kutoka kwenye kila aina ya waganga uliokuwa unatembea, praise God, hallelujah. Iliyokufikia wewe kwenye kila aina ya utapeli uliokuwa nao, iliyokufikia wewe ambaye watu mtaani walisema umeshindikana, watu walikuita chapombe, praise God. Watu walikuita ni mzinzi, praise God. Kwa naomba na wewe pia uchukue muda wa kuombea. Kama ulikuwa mlevi, waombee walevi wote kwenye maisha yako, waombee walevi wote ili neema ya Kristo na rehema ya Mungu iweze kuwa juu yao, na neema ya Kristo kujua kweli iweze kuwa juu yao, praise God.
Pia na wewe ulikuwa mzinzi kabla hujaokoka, ulikuwa unachanganya changanya wanaume, unatembea na wake za waume za watu, unatembea na watu ovyo ovyo, lakini praise God, hallelujah. Nataka nawe pia kama una kazi ya kuombea wazinzi wote, kuombea rehema ya Mungu iliyokufikia wewe, rehema ya Mungu kupitia Kristo Yesu, rehema ya Mungu kupitia Bwana Yesu Kristo iwafikie na wao pia waokoke. Praise God. Praise God, hallelujah. So don't waste your time to kill them. Praise God. Don't waste your time to speak bad about them. Praise God. I'm not guiding them, but I'm telling you because even me, I need them to change. Praise God. Bado injili lazima ihubiriwe. Kwa na wewe ambaye ulikuwa ni mlevi, ulikuwa chapombe, praise God. Na wewe pia uombee watu ambao walikuwa walevi na watu ambao wanaendelea kuwa walevi, praise God, ambao unaona mitaani sehemu tofauti tofauti, au rafiki zako walikuwa walevi, waombee neema ya Kristo iliyokushukia wewe na wao pia iwashukie waokoke. Na wewe ambao ulikuwa kwa waganga wa kienyeji, tena ulikuwa kwa kienyeji wengi sana, tena yamkini kuna wengine mna dawa na chale nyingi sana, praise God, mpaka leo chale hazijafutika mpaka leo jinsi zilivyokuwa chale nyingi, praise God. Lakini rehema ya Mungu ikawa juu yako na neema ya Mungu ikawa juu yako. Kuna watu ambao waliomba kwa watu ambao hawajaokoka wamjue Kristo, praise God. Kwa nawe pia ambaye ulikwenda kwa kienyeji, ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, inabidi nawe uchukue time, utenge muda wako wa maombi wa kuombea watu wote ambao walikuwa ni ambao mpaka dakika hii wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Uombee watu wote ambao wanahangaika mpaka leo, ili nao neema ya Kristo iweze kuwa juu yao. Praise God, hallelujah. Praise God. Hata wewe ambaye ulikuwa tapeli na sasa umeokoka, Mungu amekuokoa. Ulikuwa mdhulumaji sana, ulikuwa tapeli sana. Leo hii kuna watu ambao wao kama wewe wanaleo ni matapeli sana, ni wadanganyifu sana. Don't curse them. Don't pray against them. Leo wengine ni wadhulumaji sana unawafahamu, lakini nakuombea kabisa. Na pia nikwambie kabisa itakusaidia hii kitu. Kuliko kupoteza muda kuwaombea watu mabaya, just take your time. Prepare your time to pray for them. Waombee hao watu ambao ni matapeli ili waokoke, wamjue Yesu Kristo ambaye wewe unamwabudu. Praise God. Hata wewe ambaye ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mchawi na baadaye neema ya Yesu Kristo ikawa juu yako kuokoka. Leo usiwe kinyume, usimame against them. Ukaanza kuwaombea si wafe, ukaombea kwa moto wafe. No, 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 unakosea. Kumbuka kwamba ulivyokuwa mchawi, neema ya Yesu Kristo ikawa juu yako ukapata kuokoka. Praise God. Neema na rehema ya Yesu Kristo ikawa juu yako. Praise God. Kwa na kuombea na wewe mwenyewe pia binafsi ambaye ulikuwa mchawi, inatakiwa na wewe uombee wale wachawi wanaologa watu. Praise God. Nao waokoke. Praise God. Wamuishi huyo Kristo unayemuishi wewe. Praise God. Hata wewe, praise God, ambaye ulikuwa ni muongo sana ukaokoka, acha uongo. Praise God. Waombee watu waongo wote. Praise God. Ili nao waokoke, waweze kumuishi Yesu Kristo. Praise God. Katika maisha ya Mkristo, naona Wakristo wengi wamekuwa ni watu wa kuombea watu mabaya, wamekuwa ni watu wa kuwalaani watu, wamekuwa ni watu wa kuombea watu vidhingiti, wamekuwa ni watu wa kuwaua watu. Kwa taarifa wako, mnaowaua hawawezi kufa, maana Kristo anawataka wale watu waokoke. Praise God. Hivi light wewe hao watu ambao haujui kabisa kwamba kabla hujaokoka kuna watu ambao wanakuombea mabaya. Haujui kabisa kwamba wewe mwenyewe pia kabla haujaokoka kuna watu ambao walikuwa wanakuombea mabaya, walikuwa wanaomba kwamba wazinzi wote wafe, wachawi wote wafe, wahuni wote wafe, vibaka wote wafe, lakini haukufa kwa sababu Kristo alikuwa anakuhitaji wewe. Kwa hata wewe Mkristo uliokoka, kama unafikiri unavyowaombea watu mabaya, unavyowatupia watu mishale, unavyowakata watu kwa upanga, kwa taarifa yako kwamba hata Angel Michael hahangaiki kuwakata hao watu. Kwa taarifa yako, you are blind and you don't see things. Umeelewa? Tena by the way kwamba amesema kwamba ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Maana maneno yako unaosema kwamba mtu fulani namuosha moto aungue afe, na wewe pia utakufa kwa moto hivyo hivyo, maana maandiko, neno la Mungu ni upanga hata kwenda kuwili. Kwa hiyo ukimwombea, hata kama you are Christian, ukimwombea mtu kama afe kwa upanga, na wewe utakufa kwa upanga. Ukimwombea mtu afe kwa moto, na wewe utakufa kwa moto, maana neno lako ni upanga. Praise God. Lakini pia ukiwaombea rehema watu, hata we pia Mungu atakurehemu kwa yale makosa madogo madogo unayofanya kila siku. Praise God. Leo hii kuna watu ambao wanaingia kwenye maombi ya vita na wao wenyewe makanisani ndio ni viongozi wa uzinzi. Kuna mapastors ambao wanasema kwenye madhabahu wanaongoza watu maombi ya vita, lakini wakati wao wenyewe ni wazinzi, wao wenyewe ni watapeli, wao wenyewe wanatembea na mabinti, wanatembea na waimbaji kanisani. Praise God. Na kuna vijana wengine ambao ni waimbaji au kuna mabinti wengine ambao ni waimbaji kwenye madhabahu, wao ndio wazinzi wakubwa.
Wanafanya uzinzi. Na kwa taarifa kama hivi, maombi yoyote ukiwa unaomba, kama unazini, kama ni mlevi, kama wewe ni tapeli, Mungu asikii. Haijalishi unahudhuria kanisani kiasi gani. Kwa Mkristo yoyote au mwimbaji yoyote wa nyimbo za gospel akiwa mzinzi, Mungu hawezi kupokea sifa za mtu mzinzi, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Hata Walawi ambao walikuwa wanapewa kazi ya kumtukuza Mungu, praise God, maana kumtukuza Mungu ni kazi ya kila siku, praise God. Kwa hata Walawi ambao walitengwa walikuwa katika utakatifu wote, sababu Mungu ni mtakatifu, praise God. Kwa hivyo ujue kabisa kwamba ukiwa mwimbaji na ni mzinzi, jua kabisa kila unachokiomba na kila ambacho unakaa unakiimba Mungu akipokei. Yaani Mungu ninayemwabudu katika roho na kweli, au Mungu tunayemwabudu hawezi kupokea sifa za mtu mzinzi, hawezi kupokea sifa za mtu mlevi, hawezi kupokea sifa za mtu mchawi, hawezi kupokea sifa za mtu tapeli. Hata awe Mungu amekaukiwa sifa kiasi gani, hizo sifa zitaenda kwa muovu Ibilisi, maana Mungu hawezi kupokea sifa kutoka kwenye kinywa cha mtu mzinzi. Kwa hata watumishi wa Mungu wanaoombea watu mabaya na huku wao wengine, praise God, na huku wao wenyewe wanatemea wanawake, praise God, I'm telling you, yale mabaya hayawezi kuwapata watu, bali sisi, praise God, sisi, mimi na wewe ambao tumeokoka kweli na tunamuishi Kristo, yaani mimi na wewe unanitazama, ambaye kweli umeokoka, usifungue kinywa chako kumwombea mtu mabaya, yale mabaya atakupata wewe. Maana Kristo huyo anayemwombea mabaya, maana Kristo huyo mtu ambaye anaombea mabaya anamtaka aokoke. Praise God, hallelujah. Maana huyo anayemwombea mabaya kama ni mlevi, Mungu anataka aokoke. Praise God. According to the word of God, praise God. Maandiko yanasema hivi katika Mitume, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54 anasema hivi: basi waliposikia maneno haya walichomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa na Roho Mtakatifu akakaza macho akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Praise God, hallelujah. Huyu ni Stefano akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Praise God, hallelujah. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlukia kwa nia moja maadui yao, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Sauli alishika nguo za mteule wa Bwana ambaye ni Stefano. Praise God, hallelujah. Sauli ambaye ndiye mtume Paulo aliyehubiri Injili na alikuwa kwenye mission, praise God, ya kuua watumishi wa Mungu. Maana alikuwa ndio kwenye uchawi wa kuua watumishi wa Mungu in action. Praise God. Anasema kwamba wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Praise God, hallelujah. Sauli alishuhudia kuuawa kwa Stefano, lakini Stefano kwa kuwa ndani yake alikuwa Kristo hakuweza kuombea watu mabaya. Nataka nikuambie Mkristo kwamba hata mimi pia kabla sijajua haya, kabla sijajua the life of Christ Jesus, kabla sijajua the good news of Christ Jesus, nami pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanaombea watu mabaya, mishale, sijui moto, mikuki, mapanga. Lakini baada ya kusoma neno kwa undani zaidi na kwa kina na kumtafakari Mungu, praise God, na kuitafakari hii neema na kukumbuka nilikotoka, praise God, nilikuwa mzinzi, praise God, nilikuwa mlevi, praise God, kwa hiyo unanifahamu. Lakini kwa neema ya Yesu Kristo, kwa maombi ya watakatifu, praise God, leo ni mtumishi wa Mungu na leo Mungu ameniteua kuwa nabii, praise God, na kwa mbeba maono. Kwa mimi mwenyewe binafsi nina kazi ya kuombea watu wote ambao they stand against the servant of God, they stand against the people of God, praise God. Kwa kama Stefano aliweza kuombea watu waliomuua, akaombea toba na rehema kwa Mungu, praise God, na akaombea msamaha, praise God. Even you inatakiwa uombee msamaha watu wowote ambao wanakunenea maovu, wanakuombea mabaya, praise God. Uombee msamaha kwa Mungu, Mungu awasamehe, maana wakishasamehewa ndipo neema, praise God, ya Kristo inakuwa juu yao. Wakishasamehewa ndipo rehema ya Mungu inakuwa juu yao, praise God, hallelujah. Wakishapata rehema na neema wanaokoka.
Nao pia wanaanza kumuishi Kristo unayemuishi wewe. Praise God. Praise God. Stefano anadhihirisha kwamba aliangalia akasema, je, my master Jesus alipokuwa amesulubishwa msalabani alisema nini juu ya wale maadui? Alisema kwamba Baba, wasamehe maana wajui walitendalo. Kwa kusamehewa, kwa kusamehe kule ndipo kuna watu ambao ile rehema, ule msamaha ulipofikia, rehema ya Mungu ikawa juu yao. Praise God. Hata Luka pia vile vile alihubiri injili kwa neema alipata bure. Kwa leo Sauli amekuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, amekuwa ni mtumishi aliyehubiri injili kwa namna ambayo isiyoelezeka, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Stefano aliomba rehema, praise God, kwa Mungu, alimwombea msamaha, praise God, alimwombea msamaha, ndipo Kristo akaenda kujidhihirisha. Kwa ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawa juu ya Sauli, na Sauli akabadilishwa jina, akawa nani? Akawa Mtume Paulo. Praise God. Kwa nakushauri kwamba kama uko sehemu yoyote ile pale ambayo mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba ombea adui yako afe au muue adui yako, praise God, he's wasting his time. Anapoteza muda wake. Praise God. Mimi na mfano wa kutosha kabisa. Kuna wakati siku mbili tatu za nyuma zilikuwa zimepita, kuna watu waliniombea mimi mabaya, wakaomba kwamba utakufa, wakaniombea kwamba hivi, wakasema mambo mengi sana, lakini by the way siku chache zikupotea, Mungu akamjibu miongoni mwa wao watu, praise God, kwa ajali mbaya, praise God, kwa ajali mbaya. Lakini mpaka leo, praise God, hallelujah, bado mwenyewe binafsi namwombea rehema ya Mungu iwe juu yake, namwombea rehema ya Mungu iwe juu yake, hata kwa watu ambao walitukana matusi sana juu ya mtumishi wa Mungu Prophet Sanga. Lakini mimi na timu yangu ya maombi nikakaa nikawaambia wanangu, tuwaombee rehema wa watu ili Mungu awarehemu. Praise God. Huo ndio Ukristo. Praise God. Hilo ndio life of Christian life. Praise God. Maana mwanadamu ulipookoka haukuambiwa uende kuua watu. Leo Wakristo ndio wauaji. Sasa kama mchawi anaua na wewe unaua, maana yake sio ni wachawi. Maana kama mchawi anaua na wewe unaua, si wote mnakuwa mko wachawi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa nataka nikwambie kabisa kwamba don't waste your time. Praise God. Pray for your enemy. Praise God. Pray for your enemy. Praise God. Hata huyo mchawi, hata huyo mlevi usimdharau, muombee neema ya Yesu Kristo kuwa juu yake. Praise God. Hata huyo mzinzi, praise God, muombee. Praise God. Muombee hata huyo mzinzi ili neema ya Yesu Kristo, praise God, iweze kuwa juu yake. Praise God. Nami pia wakati zamani nilifundisha mafundisho mabovu kwa watumishi wa Mungu ambao wao wenyewe ndio wazinzi wakubwa. Praise God. Walifundisha maombi ya vita, maombi ya vita, kati vita ni ya Bwana. Praise God. Na Bwana msalabani alisema kwamba imekwisha. Bwana msalabani kwamba alisema imekwisha. Praise God. Bwana msalabani alisema imekwisha. So no more fighting, no more fighting. I never waste my time to fight with anyone. Praise God. But now is your time to stand in the truth. Praise God. Preach people. Teach people. Praise God. Teach them the truth of the good news of Christ Jesus. Waweze kuelewa habari nzuri nzuri zenye matunda za Yesu Kristo. Praise God. Just focus. Focus kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Kama kuna sehemu maovu yanafanyika, yapinge, yakemee. Usiogope mtumishi, usiogope. Na kama kuna mtumishi ambaye ni wa Mungu, anajiita wa Mungu na ni mzinzi, mwambie kabisa kama Mungu hawezi kumtumia mtu mzinzi. Praise God. Maana hata Daudi alipozini Mungu alimwadhibu. Praise God. Alimwadhibu. Kwa hiyo tusiendelee na yale mafundisho ya zamani kwamba mtu akiwa mzinzi Mungu anamjia mtumishi wake. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini nakwambia kabisa, hata mtumishi wa Mungu mwambie, maana wewe upo pale umewekwa kuwa kioo. Praise God. Yaani yeye ni mwalimu kwako na wewe pia ni kioo kwake. Praise God. Anapokosea muombee, maana Mungu, Roho wa Mungu hawezi, yani sehemu ambayo chemchem ya maji inayotoa maji meupe haiwezi kuyatoa na meusi kwa wakati mmoja. Praise God. Sehemu ambapo kuna maji ya chemchem nyeupe au matamu haiwezi kutoka na machungu. Praise God, hallelujah. Sehemu ya maji machungu ni maji machungu. Na Roho Mtakatifu anasema hivi, hachangamani na uovu. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye ni mzinzi, praise God, ni mzinzi, praise God. Na mimi naomba neema ya Mungu iwe juu yangu, praise God, ni mzinzi, Mungu, Roho wa Mungu akae ndani yake. Whether you like or you don't like, Roho wa Mungu akae ndani yake.
Maana Mungu ni mtakatifu sana na Roho ya Mungu ni mtakatifu sana. Praise God. Kwa hiyo yale maombi ambayo mnaendelea kuomba kwamba oh, ni mtumishi naye anakosea, I'm telling you, mwache Mungu amwadhibu. Praise God. Mwache Mungu, pingeni uovu, mwambieni kweli. Praise God. Lazima injili ihubiriwe. Praise God. Hakuna urafiki wowote, praise God, kati ya Mungu na mtu mzinzi. Praise God. Bali Bwana, rehema ya Mungu ipo juu ya watu na rehema ya Mungu inakuja ili watu waweze kuokolewa. Praise God. Just clap a hand to Jesus. Just clap a hand to Jesus. And I'm telling you from today, praise God, if you're a Christian, don't do a bad thing. Don't pray against someone. Praise God. Just stand in the truth. Kwa mtumishi yoyote ambaye atakuombea wewe kifo, hauwezi kufa. Mtumishi yoyote atakuombea mabaya hayakupati mabaya, labda wewe wa kuzimu. Maana Kristo alipokuja hakuja kuombea watu mabaya, alikuja kuokoa ulimwengu. Kwa mtumishi yoyote atakayekuombea wewe kufa, hautakufa. Mtumishi yoyote atakayekuombea mabaya hayatakupata mabaya. Leo hii kuna watumishi ambao wanafikiri wakiombea watu mabaya na wapata, you are wasting your time. Labda kama wanafanya kazi ya ibilisi, lakini Mungu, mimi na imani kabisa kwamba hata huyo mtu mbaya Mungu anamtaka aokoke. Praise God. Kwa ningependa kwamba love your enemy like the way you love yourself. Mpende adui yako, mwombee rehema ya Mungu juu yake ili aokoke, aweze kuona kuwa Mungu unaoona wewe. Praise God. Nami pia Prophet Sanga namwombea mtu yoyote ambaye ni mbaya au alisimama kinyume, sawa, kinyume na mimi. Praise God. Alisema kinyume na wokovu niliokuwa nao. Praise God. Namwombea rehema ya Mungu na kuombea rehema ya Mungu mtu yoyote ambaye ulinena neno ovu juu ya maisha yangu, na kuombea rehema ya Mungu iwe juu yako, na kuombea rehema ya Mungu iwe juu yako ili umfahamu Kristo na umfurahie Kristo. By the way kwamba I don't wasting my time, sipotezi muda kwa ajili ya kumfikiria mtu, napoteza muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu ambao ndio hili hapa. Praise God. This is the word of God. Hili ndio kitu ambacho kila siku napoteza nafanya kazi every day kusoma habari za Mungu, about the word of God. Praise God. Kwa nataka nikwambie kabisa kwamba na kuombea kabisa mtu yeyote uliyesema kinyume na mimi au kinyume na kazi ya Mungu. Praise God. Na kuombea rehema ya Mungu iweze kuwa juu yako. Kama kinywa chako kinena neno ovu juu ya maisha yangu, I'm happy. Praise God. By the way, I'm very happy and I'm blessed. I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I pray the grace of God to be upon your life. Na kuombea rehema ya Mungu iwe juu yako. Na kuombea rehema ya Mungu iwe juu yako ili Kristo aliyeniita mimi, Kristo aliyenitoa mimi kwenye dhambi, aliyenitoa mimi kwenye ulevi, aliyenitoa mimi kwenye uzinzi, praise God, aliyenitoa mimi kwenye uongo, na leo mimi kama mtumishi wake, nami pia nakuombea wewe ili kila aina mabaya ulionena juu yangu mimi, praise God, au juu ya Mungu, praise God, au juu ya roho ya Mungu, praise God, au juu ya watu wengine au watumishi wengine, rehema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akurehemu, praise God, ili uone kwa Mungu kwenye maisha yako na neema ya Yesu Kristo iweze kukuokoa. Praise God. Na imani kabisa katika jina Yesu Kristo Mungu atakuokoa. Haijalishi wewe ni mchawi kiasi gani, haijalishi wewe ni mlevi kiasi gani, haijalishi wewe ni mzinzi kiasi gani, haijalishi wewe ni mwongo kiasi gani, praise God, haijalishi wewe unatukana kiasi gani, lakini na imani kabisa kwa maombi haya nayokuombea wewe na kwa mafundisho haya, rehema ya Mungu itakuwa juu yako. I pray for you in the name of Jesus. Haijalishi umekuwa adui kiasi gani kwenye maisha yangu, haijalishi umekuwa adui kiasi gani kwa watumishi wengine wa Mungu, haijalishi umekuwa adui wa Kristo kiasi gani, lakini mimi leo nakuombea in the name of the Lord Christ Jesus, in the name of the Lord Christ Jesus, kwa rehema ya Kristo, neema ya Mungu na rehema ya Yesu Kristo, ya Bwana Yesu Kristo iweze kuwa juu yako. In Jesus mighty name I pray and I believe. I believe you receive the grace of God. I believe kama hii rehema ya Mungu itakuwa juu yako na utaokoka. Praise God. Shalom.